Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sasa Msuva anasema kwamba wao wamejiandaa kwenda kushinda leo. Anasema kwamba wao wamejiandaa kwenda kushinda, hakuna excuse nyingine. Lakini pia Samatta anasema washamaliza kila kitu. Samatta ameshamaliza kila kitu, wachezaji washamaliza kila kitu, kinachobaki leo ni kwenda kushinda. Tuanzie hapo ndani. Kipi leo mwalimu aanze nacho? Tulikumbuka hawa tumecheza nao. Tumecheza nao na wakatukanda vizuri tu.
Eneo ambalo sisi wa Tanzania itaweza kutupa nafasi na kuifanya mechi iwe kuwa ngumu ama kuwa nyepesi ni namna jinsi ambavyo sisi tutakavyoweza kuingia uwanjani. Tukiingia uwanjani kwa kutomheshimu Morocco, kwamba kwa kuwa Morocco tumeshacheza naye tukaweza kumuona kiwango chake, kuna uwezekano mkubwa zaidi tukaenda kuumia. Sasa kwa Tanzania, kitu ambacho kitaweza kutulinda, cha kwanza tusiweze kuingia kwa mazoea, kwamba kwa kuwa tumeshacheza naye Morocco tukakiona kiwango chake. Kwa hiyo mpango wa mwalimu ama game approach ya mwalimu ambao anatakiwa aweze kuingia nao, cha kwanza Morocco aweze kumheshimu kwamba ni Morocco ambaye anayetuzidi kwa kila kitu, uwekezaji, performance ya wachezaji, ubora wa wachezaji, mafanikio kwa ngazi ya timu zao za taifa, anatuzidi kila kitu Morocco. Sababu anacheza Morocco ambaye ukiangalia katika michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 amekuwa mshindi wa 4. Kwa hiyo maana yake tunacheza na timu ambayo level yake ni ya kidunia, kwa sababu hawa mafanikio ambayo ameshayafikia hata sisi wa Tanzania hatujawahi kuyafikia. Sasa sisi cha kwanza tumheshimu Morocco, tumpe heshima yake, lakini ndani ya kumpa heshima yake tusimuogope. Na formula ambayo kama Tanzania itaweza kutulinda na kuhakikisha kwamba inakuwa ni mechi ngumu, kama ambavyo nimesema kwamba kulingana sisi wa Tanzania namna ambavyo tutaamua kuingia. Tukiingia kwa kushambulia ni mapema sana tunafungwa. Lakini tukiingia kwa kujilinda zaidi, alafu pia wakati huo huo tukatumia mashambulizi ya kushtukiza, mimi naamini Morocco anaenda kufa. Una mtu kama vile Simon Helbigod Msuva ana kasi, lakini pia na Kibdi naye pia ana kasi. Kwa hiyo tukiwatumia hawa mawinga wetu ambao Simon Helbigod Msuva na Kibdi, kama endapo wakiweza kuanza, tuna option ya kuweza kumfunga Morocco kupitia option hiyo.
Sawa, asante. Kwanza tukubali kwamba hatuna timu ya kushindana na Waarabu. Kwa kuwa hatuna timu ya kushindana na Morocco, yani hatuna timu ya kushindana sisi na Mwarabu yeyote. Ni cha kwanza ni kwenda kucheza kama tu ilivyocheza timu kama Mauritania, walivyocheza Mauritania, Namibia, naona yani kucheza hivyo.
Kama Mauritania, Namibia,
Lakini tuna watu ambao wanaweza wakatuzuia, wakatusaidia kwenye swala zima la kuzuia. Tuna mtu kama Danilo Novatus Dismas. Naona hawa si kwamba wachezaji wenye profile kubwa, lakini wanakaa uwezo, yani at least kidogo ambacho kanaweza kutusaidia.
wana uwezo, wana skills.
Naona tuna winga mmoja huyu jamaa Turan huyu mzungu. Naona zungu zunguzi.
Zunguzunguzi.
Huyu kidogo anaweza akatusaidia kwenye swala zima la winga, kwa sababu tulimuona siku ile aliweza kuingia. Sasa kuna kitu kinachoitwa low block na kuna kitu kinachoitwa middle block. Naona sasa hapa ndo kuna shida dadi. Yaani kusema kwamba tucheze kwenye low block, tuna wachezaji ambao wanaweza wakakaba muda wote. Shida ndio Bajana, naona?
Watakwambia bajana.
Lakini watakwambia Faisal anaweza akakupa kitu kizuri muda wote.
Faisal hamna.
Naona? Tukisema kwamba tucheze kwenye middle block, kwa maana kwamba tucheze zaidi eneo la katikati, si ndio?
Eneo la katikati ndio.
Tuweke bado na wajamaa kina Bajana, kina Faisal, Salim Abdallah, kina Mudathir, wanatupa kitu ambacho tunakitaka.
Wataweza na Mdafe.
Naona shida inaanzia hapo. Cha msingi hapa ndani, kinachotakiwa kufanyika sana kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Umesema kitu kimoja, heshima. Nje na heshima, mwalimu aende kwa yani tutumie ule mfumo ambao tulitumia kwenye game ya kwanza, kama unakumbuka tulicheza game tukapanga mabeki wengi. Naona.